Ikiwa bado tunaendelea kusherehekea sikukuu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kupitia Global Sport pekee tunakuletea hii hapa baada ya lile sakata la CANAVARRO na mwekezaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Mohamed Dewji almaarufu kama Mo. Meneja na nahodha wa zamani wa Yanga, namzungumzia Nadir Haroub CANAVARRO, amerejea kwenye kikosi chake hicho na kuendelea na majukumu kama kawaida licha ya kuwa kulitokea hali ya sintofahamu kati yake na kiongozi wa benchi la ufundi la timu hiyo, namzungumzia kocha Mwinyi Zahera. CANAVARRO aliwasili asubuhi katika mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika jana Jumatano kwenye uwanja wa chuo cha polisi Kurasini na kuendelea na majukumu yake. Kwa mujibu wa mtoa taarifa kutoka kwa rafiki wa karibu wa CANAVARRO ni kuwa alifika mazoezini hapo na kuendelea na majukumu yake licha ya kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera kudai kuwa amemtimua meneja huyo. Ukiweka hilo kando kidogo, tujikumbushe na nikufafanulie ilivyokuwa kiasi cha sakata hilo kufikia hapo. Moja ya sababu za CANAVARRO kudaiwa kuwa chanzo cha kutimuliwa ni kutokana na kudaiwa kuwa alikutana na mwekezaji na bilionea wa klabu ya Simba, namzungumzia Mohamed Dewji Mo. Lakini baada ya uchunguzi wa uhakika kupitia gazeti hili la Champion Ijumaa, imebainika kuwa wawili hao hawakukutana. Zahera alimtuhumu meneja huyo kwenda ofisini kwa Mo kwa ajili ya kuzungumza naye, huku akitambua wazi timu hizo zina upinzani wa jadi na kuna ushindani mkali wa ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu. Kupitia gazeti letu la Champion Ijumaa limebaini kuwa Mo hayupo nchini kwa muda wa wiki mbili sasa, yupo nje kwa shughuli zake binafsi. Na nukuu za mtoa taarifa wetu, Zahera amepotoshwa na watu wake wa karibu wenye lengo la kumchafua CANAVARRO na Mo. Kiukweli sio sawa, na hizo taarifa alizozipata kocha sio za kweli. Kingine, ofisi ya Mo ipo gorofani na haina mlango wa nyuma. Sasa tunashangaa mlango upi wa nyuma aliotumia CANAVARRO kuingia ndani kama ambavyo kocha alielezwa. Hao watu wanaompelekea taarifa wanatakiwa kuwa makini, kwani kama ikiendelea hivi basi ujue Zahera atajiweka pabaya. Viongozi wa Yanga wanatakiwa kumtahadharisha kocha wao. Hayo maneno ni ya mtoa taarifa wetu. Baada ya maelezo hayo, tukirejea kwa CANAVARRO, imeelezwa kuwa aliwasili mazoezini kwa usafiri wa gari la mtu wake wa karibu na kuendelea na shughuli zake za umeneja kama kawaida. Alipotafuta CANAVARRO mwenyewe juu ya kinachoendelea, amesema hivi: yeye bado ni meneja wa klabu ya Yanga aliyechaguliwa na viongozi, hivyo atatetereka kwa lolote linaloendelea. Ataendelea kufanya kazi yake ya umeneja kama kawaida. Nafasi hiyo ya uongozi hajapewa na Zahera. Hayo ndio mambo yanayoendelea katika klabu ya Yanga, mtazamaji wa Global TV Online. Ili usipite na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania. Kujisajili ni bure, tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu, Kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.